Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Uko tayari? Mambo vipi mtazamaji bwana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Steve Mweusi, lakini pia ameongozana na Dogo Paten, na hapa ni kwenye usiku wa Waisa Live Comedy. Vipi mambo? Uko poa?
Tuko sawa. Tuko sawa, niko na mdogo wangu hapa. Kawanyosha nyota yetu ya mtaa.
Nyota yenu?
Ya mtaa.
Kivipi?
Dogo Paten.
Kivipi?
Oho.
Kivipi yani nyota yenu ya mtaa?
Sasa
Kivipi nyota yenu ya mtaa?
So wewe ni uelewi bwana mdogo wangu, mimi na furaha kuliko hata yeye.
Okay.
Nafurahi safi.
Okay.
Madogo akijipata.
Okay.
Mdogo wangu saizi wewe hata usiposalimia wewe usijali. Kaka zako tutakusalimilia. Dogo kasema vibaya sana.
Mtasalimia kwa ajili yake. Sawa sawa.
Mtoto Mungu kasaidia katoboa, inakuwa sawa. Okay, tuongelee labda show hapo.
Tuongelee show kwanza, alafu tutazungumza na Paten kuhusiana na vitu vyote. Steve, leo ni Waisa Live Comedy. Ndio kwa mara ya kwanza ndugu zetu hawa wawili wameungana, wanafanya kitu chao ambacho hata nyinyi pia mlipata nafasi ya kufanya. Nini ambacho unaweza ukakizungumza kwanza kwa siku hii ya leo?
Sisi tunapiga mikoa. Tunapiga mikoani kule. Hawa ndugu zetu wanapiga hapa mjini, tutakuja kumalizia. Lakini by the way wanafanya vizuri sana.
Okay.
Sana. Eliudi na Kipotoshi. Wako vizuri sana. Hakuna anayewapinga. Au mdogo wangu unawapinga Eliudi na Kipotoshi?
Sawa.
Niende nikawaambie unawapinga?
Combination yao unaionaje kwa upande wako?
Kama unavyoiona wewe na mimi naiona hivyo hivyo.
Mimi naiona ya kawaida. Wewe unaionaje?
Uone iona ya kawaida. Haya, basi wewe hujui kuona, unaona vibaya.
Kuna jicho langu na jicho lako.
Lako linaona vibaya, langu linaona sahihi. Yeah.
Niambie jicho lako linaonaje?
Wananyosha uongo zambi. Wewe kukusanya kijiji cha watu wote hao ambao sio ndugu zako, ukawajaza humo ndani. Unafikiri sio? Hebu jaribu siku ite watatu ambao sio ndugu zako.
Watatu tu?
Watatu.
Usite wengi. Alafu utaona.
Waje tu hata uambie kuna swala hata la kuwapa hela, hawaji.
Wanakukataa. Sawa sawa. Steve, lakini pia tuzungumzie swala la Baba Levo alipokuwa akizungumza kuwa comedy hailipi. Makomedian waache kufanya show chaka tu chaka kama vile kupelekwa kwenye mabaa na nini. Wako upande wako una lipi la kuzungumza? Maana wewe ni mmoja kati ya makomedian.
Blaza anaongeaga usiku.
Kivipi?
Mjaribu mhoji ikiwa ni mchana.
Sijakuelewa hapo kwamba usiku anakuwa na akili za usingizi.
Usiku anakuwa shapendeza kichwani. Sasa lolote lile anaweza kazungumza.
Usiku anakuwa
Ana shida bwana, hatuna baya naye yule.
hamna baya naye. Vipi?
Anaweza kaongea kitu na kiona kama si kama sisi tuambie tunapiga chaka tu chaka. Sasa show yetu sisi tunaofanya mkoani, ndio wetu Pateni anaelewa.
Okay.
Kiingilio 50,000 sawa.
Okay.
Regular 40,000. 50,000 kwa kijijini, wewe ni msingi ujue wa mtu wa maisha.
Biashara ndio.
Anakuja kutubwagia, alafu tuambie ni chaka tu chaka. 50,000 ya kijijini, wewe umekulia kijijini?
Hapana, hapana, sijawahi.
Umekulia mjini? Hakuna anachoelewa chochote hapa anachozungumza. Pole.
Sawa sawa.
Mmeniuliza, muulize ni mdogo wangu na.
Subiri kwanza tumalizie maswali mawili ya mwisho alafu tuingie kwa Paten. Tunatamani sana kuzungumza naye pia. Kwenye show yenu ya Chaka tu Chaka, Baba Levo pia aligusia.
Tengua kauli, sio chaka tu chaka.
Sawa, lakini si mnaenda mikoani?
Taondoka. Taondoka.
Haya, mnaenda mikoani. Mikoani, show za mikoani, mjini.
Mjini
Kwa hamfanyi chaka tu chaka ile ya vijijini mnaita watu na nini?
Mwanza chaka tu chaka kiingilio ni buku kwa 2,000, alafu nayo wanapiga hela vile. Wao unawadharau wao.
Sio mimi sasa hao.
Wanafanya show. Wanafanya show.
Kitu kingine ambacho natamani pia kukizungumza Steve. Steve, licha ya kuwa comedian, wewe pia ni moja kati ya msanii ambaye unafanya muziki wa singeli. So far upo karibu pia na Dogo Paten. Tutarajie kazi yote kutoka kwako na Paten?
Na hilo mtamuuliza Pateni sasa. Kama atataka nimshirikishe au anishirikishe, eti uwezo wangu na uonaje baba?
Mkali kabisa. Sasa mbona fresh fresh, si msanii fresh.
Upo tayari kufanya naye kazi kabisa?
Pengine labda Steve anahusika kwenye kumanage Paten kwa sasa hivi.
Na ni Pateni?
Yep.
Pateni ana uongozi na management kubwa.
Okay. Na
Sijui kama iko hapa Tanzania. Ukimgusa tukipiga namba yake, ukitaja tu swala nataka uperform.
Okay.
Basi ambia wait after 5 minutes.
Usiniambie.
Inajiconnect automatic.
Kwa maana hiyo mpunga unakuwa mrefu hapo kutaka Paten ya perform kwenye kazi, kwenye shughuli yako.
Hawezi kuja kufurahisha tu watu kwa hela ya maandazi ya mbuzi.
Sawa sawa.
Labda amue. Huyu sema anaoruhusiwa kuperform bure ni kwenye kituo cha watoto yatima tu.
Okay. Ndio anaporuhusu.
Lakini sehemu mnafurahi kwenye sherehe, mmeoana, aje perform bure. Hata kama ni mimi hataki.
Hiyo ilikuwa mwanzoni, sasa hivi haiwezekani.
Zamani.
Paten, tuzungumze na wewe kwanza. Tugeukie hivi kamera kidogo.
Mimi niondoke, hujaniaga.
Usiondoke ndugu yangu. Wewe si kaa tu hapa basi, uko karibu.
Mmeniweka pending. Sawa.
Hii ni mara yako ya kwanza kujumuika kwenye show za wachekeshaji. Kwanza experience gani unahisi unaweza ukaipata siku hii ya leo baada ya kuja hapa kwa Waisa?
Yeah, nadhani ni
Tuangalie kwa kamera kidogo. Tugeuke hivi kwenye kamera.
mara yangu ya kwanza kuja hapa, sio bwana, nitajifunza vitu vingi kwa sababu kila msanii ana perform yake, au sio bwana?
Yeah.
Kwa nitachukua baadhi ya vitu nitavipeleka kwenye stage yangu.
No. Okay. Sawa sawa. Umefuatana na Steve. Wengine labda watakuwa wanajiuliza kuna ukaribu gani kati yako wewe na Steve? Mmejuana vipi? Wanatamani kufahamu hicho kitu. Labda ni moja kati ya watu ambao wana manage Paten kwa sasa hivi.
Hapana, brother Steve mbona ni brother kitambo ambaye nipo naye kabla hata unijui kama mimi Paten.
Okay.
Yeah.
Konyi wa kitambo, sio juzi au jana.
Sio juzi wala jana.
No, ulikuwa ukifanya naye comedy ama alikuwa tu akikusupport kwenye kazi zako za muziki?
Hapana, alikuwa anasupport tu kwenye kazi zangu za muziki.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Bana, mdogo Paten, kuna mtandaoni kuna maneno yanaendelea kwamba wewe kwa sasa upokee simu za Sergeant na wakati mwingine huwa unazikata kabisa. Kupitia kipaza hiki pia waambie Watanzania leo ni kwamba ni kweli huwa upokei simu zake, na kama upokei shida huwa ina nini?
Hamna kitu kama hicho.
Sawa, tuzungumzie swala lako wewe na Zuchu. Umepata nafasi ya kufanya kazi na Zuchu kwa namna moja au nyingine, tunaweza tukasema ni daraja la kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Umeitumia vipi hii nafasi ya kufanya kazi na Zuchu ukizingatia anatoka lebo kubwa?
Yeah, kwanza mimi nadhani Mungu ka bless.
Okay.
Unajua kufanya kazi na msanii wa WCB sio kitu chepesi, au sio bwana?
Yeah, that's true.
Kwa hiyo kaniamini na mimi nitamwaminisha kwa kufanya kazi kwa bidii ili nisi drop kushuka chini.
Okay. For the first time umeona Zuchu ame react kwenye ngoma yako. Ibilisi alinipanda sana ningefanya, ilikuwaje kwa upande wako?
Sikuamini kwanza kwa sababu siku ambayo alishoot ile clip nilikuwa nyumbani, kuna mtu aka screen record akanitumia. Nilikuwa mimi situmiagi Snap, au sio bwana?
Okay.
Ila nilidownload nikaenda kuhakikisha kama ni yeye.
Okay.
Kweli nikahakikisha na maliza tu kuangalia ile video, Zuchu naye akanicheck.
Okay.
Kunicheki akanipa ratiba ya kukutana studio, then tukaenda tukaua kitu kama hicho.
Mkakutana studio.
Yeah.
For the first time Zuchu huyu hapa pap pap, ilikuwaje?
Lazima uogope.
Uliogopa kwa sababu mabouncer wako wengi, namjua ndugu yangu.
Mama. Hamna hapo kuna mabouncer nini, ila lazima uogope kwa sababu sio kawaida, ushazoea kumuona mtu kwenye.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Umefanya naye kazi, watu wanasema daraja, nafasi yako imekuwa ya juu zaidi. Nini hasa tutarajie kutoka kwa Paten? Kwa sababu tukitazama upande wa pili tayari washatoa ngoma na baadhi ya watu wanamshambulia ndugu yako kwa kusema tusinge kusema usingeachia ngoma. Nini tutegemee kwa upande wako? Afande inafanya vizuri, lakini tunatamani kuona mazuri zaidi ya Afande.
Inshallah Allah akibless, mimi nadhani kuachia tu kazi na kufanya kazi kwa bidii ndio kitu ambacho nilichobakisha.
Okay.
Yeah.
Pengine labda umetamani kusajiliwa chini ya lebo yoyote?
Hapana, ni maongezi tu.
Ni maongezi.
Yeah. Mbona mpaka sasa hivi lebo zinakuja ila kila mtu anakuja na maneno yake, kwa hiyo unashindwa muamini nani na muamini nani, au sio bwana? Kwa hiyo mimi nadhani maongezi, tukielewana tunafanya kazi.
Okay. Sawa sawa. Tukitazama kwenye baadhi ya video tulipata nafasi ya kukuona ukiwa na D-Voice. Watu wakasema pengine kuna ngoma mpya inakuja ukiachana na ile ya Afande. Kuna chochote kinapikwa kati yako wewe na yeye?
Inshallah Mungu akibless, ngoma tutaachia.
Mikono yake unaiweza? Watu wamemsifia sana D, ujue.
Mkali sana yule, mkali mwe namwaminia.
Ehe. Ehe.
Kwa mtajaji nyie ngoma ikitoka.
Tusubirie mashabiki.
Mtajaji nyie.
Sawa sawa. Lakini pia tuje upande wa pili. Comment ambazo alikuwa akipewa ndugu yako sana hazikuwahi kukuumiza?
Yeah, zinakuumiza kwa sababu kuna time na feel kama ningekuwa mimi ingekuwaje, kwa hiyo zinaniumiza. Ila nisingependa kuzungumzia sana.
Sawa. Neno moja kwa mashabiki, nini unawaambia hasa kwenye hii nyakati ya sasa hivi? Waendelee kumwataki ndugu yako ama kuna kingine unatamani kiendelee, wasiendelee na hizi tabia za kumsema na nini na nini?
Au kweli nisingependa kuzungumza mambo hayo, nisingependa kuzungumza mambo hayo. Ila niwaachie mashabiki wenyewe, au sio bwana?
Kwa sababu wale ni Watanzania, leo naweza ikawa sometime yes, sometime no, au sio bwana?
Okay.
Kwa hiyo ni waache wenyewe.
Uachie wenyewe.
Yeah.
Lakini unatakiwa utoe neno kidogo kwa sababu wewe ndio source ya vitu vyote kuibuka sasa hivi.
Singependa kuzungumzia huko.
Usingependa kuzungumzia. Sawa.
Umchukie
Ufanyaje?
Umchukie.
Hapana, mimi siwezi nikamchukia mtu.
kabisa.
Hivi kuna unavyoona naweza nikamchukia mtu kaka?
Na ni kweli simu zake upokei?
Yaani of course sitaki kuzungumzia huko.
Pamoja.